Mkoa wa Dodoma unatarajia kuanza zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa awamu ya tatu utakaofanyika katika halmashauri ya Wilaya ya Mpwapwa. Zoezi hilo ambalo linatarajiwa kuanza Desemba 27 mwaka huu, baadhi ya wataalamu na waendeshaji wa zoezi hilo wamepewa mafunzo ya kuwaongezea ujuzi juu ya ujazaji wa fomu na mfumo wa uandikishaji. Mgeni rasmi katika mafunzo hayo ambaye ni mjumbe kutoka Tume Huru ya Uchaguzi, Bi Magdalena Rwegabangira, amewataka mawakala hao kutumia vyema mafunzo hayo.
Vile vile, wakati wa uboreshaji wa daftari, mawakala wa vyama vya siasa wataruhusiwa kuwepo katika vituo vya kuandikisha wapiga kura. Jambo hili ni muhimu kwani litasaidia kuleta uwazi katika zoezi zima, lakini pia mawakala hao watasaidia kutambua waombaji wa eneo husika ambao ni halali kwa kuwepo mahali pale. Mafunzo haya yatawajengea umahiri wa kuwafundisha maafisa waandikishaji wasaidizi ngazi ya kata, kisha nao watatoa mafunzo hayo kwa waendeshaji wa vifaa vya biometric na waandishi wasaidizi ambao ndio watahusika na uandikishaji wa wapiga kura. Aidha, maafisa TEHAMA watapatiwa mafunzo maalum ya jinsi ya kukabiliana na changamoto mbalimbali za kiufundi, yani troubleshooting areas, endapo zitajitokeza wakati wa zoezi la uandikishaji wa wapiga kura vituoni. Nimejulishwa kuwa baadhi yenu mlibahatika kushiriki katika kuratibu na kusimamia utekelezaji wa shughuli mbalimbali za tume ikiwemo uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura katika awamu zilizopita. Kwa kutumia uzoefu mlionao na mafunzo mtakayopatiwa hapa leo na kesho, ninaamini mtafanya kazi zenu kwa weledi, bidii na moyo wa kujituma ili kufanikisha zoezi hili muhimu la kitaifa.
Naye mratibu wa uandikishaji mkoa wa Dodoma akazungumzia juu ya zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura litakavyofanyika Dodoma kwa awamu ya tatu.
Kwa majina anaitwa Charles Mduma, ni mratibu wa uandikishaji mkoa wa Dodoma. Katika mkoa wa Dodoma kwanza tuna majimbo 10 ya uchaguzi, lakini vile vile tuna halmashauri 8 katika mkoa wetu wa Dodoma. Katika awamu ya kwanza ya zoezi la uboreshaji tulianza na halmashauri 4 ambazo zilikuwa ni halmashauri ya Kongwa, halmashauri ya Chamwino, halmashauri ya Dodoma mjini pamoja na Bahi. Na awamu ya pili ambayo inaendelea ni kwenye halmashauri zingine tatu ambazo halmashauri hizo ni halmashauri ya Kondoa DC, Kondoa TC pamoja na Chemba. Hizo zilikuwa katika awamu ya pili katika mkoa wetu wa zoezi la uboreshaji. Na awamu ya tatu na ya mwisho kwa mkoa wa Dodoma ni halmashauri moja ya Mpwapwa ambayo tumeanza mafunzo leo na tunaendelea nayo mpaka kesho, na nadhani tukimaliza mafunzo haya tutaenda kwenye mafunzo katika ngazi ya kata na katika ngazi ya wale ambao wanaenda kufanya zoezi lile sasa la uboreshaji. Naomba
Itaanza lini?
Ya Mpwapwa tunategemea itaanza tarehe 27 baada ya haya mafunzo. Leo ambayo ni tarehe 16 na tarehe 17 ni mafunzo katika ngazi ya mkoa. Yaani ARO, wale wasimamizi ngazi ya jimbo wanapata mafunzo hayo. Wakishamaliza kupata hayo mafunzo wataenda kutoa mafunzo sasa katika ngazi ya kata. Kitaalam tunasema ARO kata.
Kutoka jijini Dodoma, jina langu ni Alfred Blahya.